Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam baraka ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ma'ashar al-ikhwa wal akhawat, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, leo darasa inshallah itakuwa fupi sana kiasi cha kuhuisha tu, siku isipite, maana yake kidogo bado ni mambo yangu hajamaliza hapa nyumbani mengi. Darasa leo nataka tuangalie katika baadhi ya mambo ambayo kwamba yanajiri katika jamii zetu, hususan hapa jamii yetu ya Omani na kwingineko. Ni jambo ambalo kwamba baadhi ya watu huwa wanaliona ni jepesi, lakini kumbe ni jambo kubwa mno ambalo kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina uzito. Mwenye kulifanya kama hakutubia basi ni kwamba aseme bye bye kutokana na rehema ya Mwenyezi Mungu, haipati. Jambo la shuhuda au ushahidi wa uongo, kushuhudia uongo. Ukisoma Suratul Hajj katika aya ya 30 utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fajtanibu risa min al-awthani wajtanibu qawla zur, kwamba epukeni na najsi za kuabudu masanamu na epukeni maneno au kauli za uongo. Kauli ya uongo hii hapa wanavyuoni wameingiza zote, ikiwemo nini? Kwenda kushuhudia uongo. Jambo la uongo unalijua kama huu ni uongo, kwenda kushuhudia. Haya ni katika maafa makubwa, eh? Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kuonesha uzito hili jambo, basi hakuliweka katika sehemu nyingine ndogo ndogo, kaliweka katika sehemu kubwa. Yani limeambatana na kitu nini cha ushirikina. Fajtanibu rijsa min al-awthani. Tizama kwanza hiyo kwamba wewe kuabudu masanamu ndiyo akbar al-kabair, madhambi makubwa kushinda yote ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Ndio kama hiyo kuabudu masanamu ambalo kwamba halina maombezi kwa makubaliano ya umma wote, hakuna maghfira, hakuna chochote kutoka kufa na amali hiyo. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalifatanisha jambo hili zito kama hilo na kwenda kushuhudia uongo, kusema uongo. Kwa hivyo ujue kwamba ni jambo ambalo kwamba lina uzito. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuta katika Sura Al-Furqan. Sura Al-Furqan imetaja sifa za waja Mwenyezi Mungu, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, waja Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wanakwenda katika ardhi kwa unyenyekevu, kwa upole, taratibu wanakwenda, hakwendi kwa marango, sio kama ile vijana leo kenda mpaka anakwambia kuna kudunda, anadunda. Lakini hawa wanakwenda kwa unyonge kwa sababu wanajua nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho katika mambo mengi aliyotaja pale sifa zao waja Mungu, waja Mwenyezi Mungu, akasema walladhina la yashhaduna zura. Katika waja Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba hawashuhudii uongo, hawashuhudii uongo. Na wa idha marru billaghwi marru kirama, wakipita katika mambo ya upuuzi upuuzi, maneno, matendo, basi wao hawayashughuliki kabisa, wanapita hali ya kuwa ni wenye kujiheshimu wenyewe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, akina dada, akina kaka, masala ya ushuhuda wa uongo, na nakwambia ni haya kwa sababu nimeyaona. Kuna nilimsikia kwamba fulani yule pale kaenda yeye na mke wake kaenda mahakamani na kushuhudia uongo, na kuna niliyoona mwenyewe mtu anaandika uongo, barua ya uongo, anapeleka mahakamani kwenda kusema, hajui pale na baya zaidi kufika kule kama ukale kiapo sasa. Kwa hivyo haya ni mambo katika madhambi makubwa, si katika madhambi madogo, ni katika madhambi makubwa ambayo kwamba yanamweka mtu pabaya siku ya Kiyama. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur, jiepusheni kuabudu masanamu na jiepusheni kusema uongo. Sasa ushahidi wa uongo si kwamba mara zote ni kwamba mahakamani tu, hapana. Mtihani mmoja mkubwa ulikuwepo katika nchi yetu hii Ni sisi ambao tumetoka kule Afrika Mashariki na sehemu nyingine tukaja hapa Omani. Nimeona watu wengi nimewakuta mimi najua na sijua, ambao kwamba wanakwenda kushuhudia kule kwamba huyu ni mtu baba yake fulani, kabila yake fulani. Pengine sio, anashuhudia uongo. Yeye mwenyewe anaona anamsaidia na anaona anafanya wema, kumbe anashuhudia uongo. Na kushuhudia uongo ni kama tutakavyoona Mtume sallam kasema kitu gani. Tena kashuhudia uongo katika mambo mawili, katika shahada yenyewe kwamba ni uongo, halafu kaenda kushuhudia nasaba ya uongo. Maanake Mtume sallam na Mwenyezi Mungu kabla ya hapo ametufundisha katika Qur'ani kwamba mtu haifai kubadilisha nasaba. Nasaba ikiwemo kabila, Ndio maana nasaba. Nasaba mtu jina lake na baba yake na babu yake na kabila yake. Jina lako kutakubadilisha jina lako badilisha kama hutaki basi. Lakini kuanzia baba kwenda juu huruhusiki, na kabila huruhusiki. Kwa hivyo anakwenda pale mtu anashuhudia uongo. Mtume sallam kabla hapo Mwenyezi Mungu anasema fad'u ud'uhum li abaihim, watoto wateni kwa majina ya baba yao. Kama hamkuwajua, fa illam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum, kama hamkuwajua baba zao basi ni ndugu zenu hao katika dini na ni mawali wenu. Mawali ni watu ambao kwamba kama mfano mtu ambaye, kama mfano watumwa walipewa huru, walipewa uhuru wale ni mawali, au mtu hajulikani nasaba yake iko wapi, ndio anaingia hapo mawali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaamrisha hivyo. Halafu Mtume sallam pia akaripia akasema kwamba man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abah, annahu ghayru abah au annahu ghayru abihi, naam samahani, man idda'a ghayra abihi wa huwa ya'lamu annahu ghayru abihi faljannatu alayhi haram. Katika riwaya aujaba Allah alayhi an-nar. Mtu anadai kwamba huyu ni baba yangu na kumbe si baba yake na anajua yeye, basi Mtume anasema kwamba mtu huyo kaharamishiwa pepo na moto ndio makazi yake. Sasa wewe unatoka kikiri kakara kile unakwenda kuna shuhudia migration wapi? Ah, huyu bwana baba yake fulani. Na ndio maana kuna wakati mwingine sisi tumekuja huku tunalaumu kwamba sijui hatupewi pasipoti wewe tunafanya nini? Mimi maneno yamenifikia kutoka kwa viongozi wakubwa. Mimi kusikia kwamba kiongozi wa juu alopita hapa aloshakuwa mbele ya haki, jambo moja lililomkera mno ni hilo. Lilimkera kweli kweli, mtu anatoka na wanakula anashuhudia uongo, huyu muomani, huyu vipi, kumbe si muomani wala chochote. Watu wanafikiri wanafanya kheri kwa sababu anapata maisha yake, lakini kwa Mwenyezi Mungu unamkera. Uongo huruhusiwi kushuhudia uongo kwa hali yoyote. Uongo umeruhusiwa katika hali moja tu, unaitwa takia, si uongo. Mfano watu watakupiga, watakudhuru, mfahamiane, hapo ndio utasema uongo, ujiepushe na vile kupigwa na kudhuriwa. Si kwa na njia nyingine, uongo umeruhusiwa katika kupatanisha mtu na mke wake kwa mfano. Au mpata hata mtu watu wengine wanapatanisha. Unakwenda kwa huyu unamwambia, ah, bwana huyu anakupenda bwana, anasema hivi kuhusu wewe, pengine hajasema, lakini unataka na huyu badilishe moyo wake. Unakwenda kwa huyu unamwambia vile vile, bwana, ah, fulani bwana, usione vile bwana, anakupenda bwana, tena ana hivi na hivi na hivi, pengine hata hana, lakini unataka nini? Unataka kupatanisha. Huu ndio ambao kwamba umeruhusiwa katika Uislamu. Na wa pili ni vile mtu kujiepusha, anajua kama nikisema kweli hapa nitadhuriwa, nitapigwa, nitafanya kitu gani. Lakini kusema uongo tu kwa namna hii, hasa katika masala ya ushahidi, ni jambo zito. Ndio maana kule Mwenyezi Mungu kanini kafatanisha uongo na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam katika hadithi aliyopokea Abu Bakara anasema alikaa Mtume sallam alikuwa kashuchumaa kaegemea, akaambia masahaba zake, ala unabbiukum biakbari alkabair, nisikupeni habari ya dhambi kubwa kuliko zote. Anauliza, nisikupeni habari ya dhambi kubwa kushinda zote? Akasema hilo mara tatu. Kisha masahaba akasema qulna bala ya Rasulullah, wakasema tupe habari ya dhambi kubwa ni ipi? Akamwambia kwanza al-ishraku billahi. Na katika riwaya nyingine taj'al lillahi naddan wa huwa khalaqak. Jambo la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ndio dhambi kubwa kushinda yote. Na ndio maana wale makafiri hawana chao akhera kabisa.
Kwa sababu wanamkataa Mwenyezi Mungu au wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kumkataa Mwenyezi Mungu ni kama kumshirikisha, ni sawa sawa tu. Kwa hivyo hiyo ni moja katika madhambi makubwa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ambayo ni katika akbar al-kabair, madhambi kubwa kushinda makubwa kushinda yote. Halafu akaambia wa uququl walidaini, la pili ni kuwatupa wazee wako wawili. Jamani, wazee wawili eh? Mwenyezi Mungu katuhusia sana katika Qur'ani wazee wawili. Kwanza hatuna cha kuwalipa, ni kujitahidi tu, lakini huwezi kumlipa babako wala mamako. Na mama ndo kabisa kakuwa kwenye tumbo miezi 9 na kwenda tabu nini, wewe uko kwenye tumbo mashaka matupu mpaka akajifungua. Kujifungua kwenyewe ni tabu, mashaka matupu, mtu roho mkononi hajui kama atatoka salama atoke salama. Halafu baada ya hivyo tena nakulea mdogo unahitaji kunyonyeshwa, hichi hakulala halali, asubiri mpaka wewe ulale ndio naye alale, wengine mpaka wanaumwa, utamlipa nini? Kwa hivyo unajitahidi kadiri uwezo wako kumfanyia wema baba na mama, na wakishakufa kuwaombea dua na kuwatolea sadaka. Wa uququl walidaini. Kuna mtu mmoja anasema, na mimi namsikia, alimuota mtu kwenye usingizi akamwambia nisalimie fulani. Yule fulani kishakufa, nisalimie fulani. Akaambia nikusalimie ni fulani na sasa za kimotoni. Sasa yule aliambiwa hivyo kama sasa na motoni nini ilikuwa mambo yake mengine anajua Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa wazi ni kwamba alikuwa akimpiga mama yake inavyosemekana, akimtolea maneno, akimdhalilisha mama yake. Kwa hivyo hiyo ndio habari ya wazee wawili eh. Na ndio maana ikaja hadithi nyingine pale kwamba aliwadiriki wazee wawili asinge peponi, basi huyo mtu yani, kwa sababu ukifanya wema ndio njia rahisi ya kuingia peponi. Ndio imekuja hadithi ambayo kwamba nakumbuka si sahihi, ni dhaifu, sijui kama inapata nguvu upande mwingine au vipi, kwamba aljanna tahta aqdam al-ummahati. Nakumbuka kwamba sanda yake si barabara sahihi, lakini maana yake ni nzuri, haina mushkila maana kwamba pepo iko chini ya miguu ya mama zenu. Mama hasa mama ana zaidi, yani wema ukimfanyia baba mara moja, mama mara tatu. Halafu ndio maudhui yetu ya leo. Baada ya Mtume kuambia kwamba je, nisikupeni habari ya madhambi makubwa, akawatajia kumshirikisha Mwenyezi Mungu, akawatajia hiyo kuwatupa wazee wawili. Halafu Mtume wakana muttakian fajalas. Sasa anajitayarisha sasa, alikuwa kaegemea hivi, akaa kitako zuri, yani kama anakupa habari kwamba sasa kuna kuja risala nzito kushinda zote mfano wake, lakini japo kwa si nzito kushinda zote, lakini ni nzito sana, imeambatana. Akasema waqal ala wa qawlu zur wa shahadatu zur fama zalu yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Mtume akaja akasema haya, na ushahidi wa uongo na kusema uongo na ushahidi wa uongo. Basi ikawa inaendelea kuyakariri hayo mpaka tukasema laiti mtume angenyamaza, sababu hata asingelisema.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Masai Nyeupe, nimesikiliza maneno yako uliyosema.
Please funga mic yako, funga mic. Baadaye hajamaliza. Funga mic. Unasikia eh? Kwa hivyo ikawa namna hiyo na shahada zur. Ikawa namna hiyo mtume anakariri. Kwa hivyo ushahidi wa uongo ndugu Waislamu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallam akataja masala ya yamini. Kuna ushahidi wakati mwingine kama kwambia ni mahakamani hasa. Mtu anatoka Muislamu akifakula na anatoa ushahidi, anaapa kwa msahafu kwamba atasema kweli. Mtume sallam anasema man iqtata haqqa mri'in muslimin biyaminihi faqad awjaba Allahu alayhi an-nar wa harrama alayhi al-janna. Mtu anaenda kuapa kiapo cha uongo akasababisha kwamba haki ya Muislamu ipotee, ikatwe. Maana pengine anaweza kuona ya kadhi Mtume kwanza, mtu mwenyewe alikuwa na hukumu kwa mujibu wa ushahidi unaopewa. Ushahidi unaweza kuwa ni uongo, lakini yeye tuna kazi yake. Iko amesema uongo, yeye atahukumu pengine haki yako wewe, pengine si haki yako. Na alisema hilo. Alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba Mimi ni binadamu na hukumu kwa mujibu wa ushahidi mnaonipa. Kwa hivyo yule ambaye kwamba na ulimi mrefu anaweza kusema nikampa haki ambayo si yake, basi airejeshe kwa mwenyewe tangu leo duniani, vinginevyo mimi namkatia pande la moto. Kwa hivyo utakwenda kule utaapa. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hii kwanza ndio yamini al-yamin al-ghamus, kama alivyosema kwamba al-kabair al-ishraku billahi wa uququl walidain wa qatl an-nafs wal yamin al-ghamus, kwamba mambo madhambi makubwa ni hayo, yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuwatupa wazee wawili, kuua mtu bila haki na nini, na kiapo chenye kuzamisha, yani kinazamisha kwenye moto. Ni vipi unaenda kuapa wewe na kitu nakijua yakini kwamba hivi sivyo, unaenda kuapa nawe na hapa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, ushahidi wa uongo na tujitahidi kuepuka katika hali zote, hata kama mtu jamaa yako aikwambia sijui ndi mahakamani au tuende pahala gani, sijui dakhilia pahala gani, kwa sababu ushuhudie kitu uongo, usikubali. Mwambie hili haliruhusiwi katika Uislamu, hatuwezi sisi kushuhudia uongo kwa sababu ukishajiweka pabaya. Tumefahamiana eh? Napenda ni stop hapa leo, kama nilivyokuambia ni mambo mengi leo. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.